Na imesema mtu asidharau ujana wako. Saa hii wanakuja next year 2026 watakuja, wanajifanya tu wanatafuta vikundi ya vijana. Hiyo ni ukora. Kwa nini hawakuwa wanatafutako vikundi ya vijana last year? Eh? Kwa nini hawakuwa wanatafuta vikundi ya vijana last year? Lakini next year utasikia bana ufoma kundi, kuna politician anatafuta vikundi. Nonsense. Kataa watu kudharau na kuchezea ujana wako, to look down on you because you are young. Young people are ambitious. Young people are talented. Young people are innovative. Young people are gifted. Young people are trusted by God. Young people are loved. Young people are committed. Ninaomba kupatikane na kizazi katika nyumba hii leo ambacho kitakuwa radical, kitakuwa dynamic. Watakaoamua we are the people that God will use even to change a generation. Tutaleta mabadiliko and turn the world upside down in the region of Western and even beyond, because we come to understand who we are in God and the role that He has called us to play. We are the salt and we are the light, and God has placed us on a hill so that anyone that will look will be able to see you. Forget about your past, nilikuwa nasema jana. Forget about what you have gone through. Forget about the labels ambazo watu wamekuwekea. Forget about the pains that you have been through. Rise up, wipe your dust and start marching towards your greatness. Young people are so great. Moyo wangu nilisema ni mkubwa sana kwa ajili ya vijana. Natamani kuona vijana ambao wakishika hii kitu, they vibrate with the gospel. Wanakemea mapepo, inalia inaenda. They go out and win souls. Young people that can encourage and strengthen others. Young people that can be changers. Sikupatikane watu, si wale wa kutumiwa tu. Sikupatikane vijana, si wale ambao ni wa kuwekwa kwa mfuko na dunia. Sikupatikane vijana ambao wataamua kutofautiana na majority, kutofautiana na dunia na kuanza kutembea katika njia ya Mungu. I am not ready to compromise. A lot of young people have compromised. They have compromised because or based on the circumstances of life. May God give us the grace in the name of Jesus. I want to believe that my time is up. Taendelea wakati wa mchana. Do we still have people in this house that can say, "I will not compromise because I now understand, nimeweza kuelewa who I am in God, who I am, my position. I will be an example in faith, in purity, in speech, and in every other area. I will be an example"? Kupatikane watu walio ni mifano mizuri, walio mifano mizuri mbele ya wengine. Katika jina la Yesu, it shall be well with you. It shall be well with you. Praise the name of the living God. Watu ambao wanapenda Mungu, they have a passion for God. Pendo, ukitaka kujua unapenda Mungu, si vile unaongeanga nakwambia watu wapenda napenda Mungu, wapenda napenda Mungu. Kupenda Mungu ni kile vitu unafanyanga to show that you love, si maneno. Unaweza kujigamba hapa, wapenda napenda Mungu, lakini ukifika kwa mlango pale unashangaa ni huyu brother alikuwa anasema anapenda Mungu kweli? Huyu brother. It is what you do that proves that you love God. Praise the name of the living God. How can you love God yet you have 7 girlfriends? How can you love God yet you have 12 boyfriends? Even if they are 3. How can you love God yet wewe ni muongo wa mwaka? How can Say you love God, yet the things that you do, the things that you are in your phone right now, the things that are in your phone right now, just an abomination. I don't know if it's a taboo or an abomination. How can you claim you love God, yet the things you do hazifananangi na huyo Mungu? Can we find people in church that can say, mimi nimeamua nitatembea na Mungu, I will serve God, sitaangalia wengine? People that are not doing things the way other people are doing. People that are doing things because they are right and God has called them to do the same. It is my prayer that we find such people in the church. It is my prayer that God raise these people. Kupatikane. Najua watakuwa wengi sana, lakini Mungu anaweza kuinua watu. Mungu anaweza kuinua watu ambao wata maintain standard ya Mungu. Wataamua sitajinajisi, sitapunguza. Ninapenda hao vijana watatu, wanne Waebrania. Mmoja anaitwa Danieli na rafiki zake watatu, Meshach, Shadrach and Abednego. Biblia inasema they were very young. Wakapelekwa kwa mfalme, lakini walisema we will not eat the kingly diet. Hatutakula chakula cha mfalme. We will not, hatutajinajisi kwa chakula cha mfalme. Chakula cha mfalme ni kama wewe Rafu upelekwe State House na ukatae kula. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Upelekwe State House na ukatae kula. Unajua chakula State House kweli nyinyi? Hii ni muda cha. Chakula State House na Ruto. Na useme because of my faith I will not eat Ruto's food. Not because I hate him, but because of my faith. My faith will be contaminated. Do you have people that can refuse to contaminate their faith hata kama kuna benefit wanaipata? We have young people ambao wako ready to compromise their faith for the sake of material gains. Na kuna watu wanaweza kukubali wapoteze vitu kwa sababu ya kulinda imani. Mimi ni ombi la moyo wangu kuinuliwe watu ambao wanaweza kukubali hata kama ni hasara nitapata, but for the sake of my faith, for the sake of God, I will not compromise my standard. Hatutakula chakula cha mfalme. Oh my God. Wakaamua kukula mboga ya majani. Chifwa. For example, tu saa hii hapa nataka kuserve chakula na tuserve hapa baweli ya nyama hivi na baweli ya mkunde. Atuambie mtu ukichukua mkunde usichukue nyama, na ukichukua nyama usichukue mkunde. Haya, unachukua sahani pale, ukipita utashangaa hiko vitu cha usundura. Kila mtu anataka nyama. Everybody wants meat, right? Everybody. But now the four guys, they have decided sisi tutakula mkunde, wale wa nyama, hata kama ni choma, let them have it. Why? Because it is toxic to our faith. Sikuinuliwe watu kanisani ambao wamekataa kutembea na majority, vijana ambao wameamua kutembea na Mungu tu, hata kama wataitwa majina waitwe wajinga, wewe hujachanuka, wacha waseme hujachanuka brother, lakini si ukue Joseph ambaye mama amekushika kwa nyumba, mko wawili, lakini unaamua kumwachia shati utoroke mbio. Vijana wa leo hawataacha shati, hata yeye ndiye ataembrace. Ambia manye kata ndali ndali yako na kanena kandi wenya. Sasa siwache tu. It is my prayer that through this conference somebody's life will be realigned to God in the name of Jesus, because Mungu anatafuta watu wenye atatumika na wao. Kwa nini Yesu anasema ati kazi ni mingi, watenda kazi ni wachache? Kwani sisi tuko wapi wapendwa? Have you ever asked yourself that question? Kwani wewe uko wapi ati anasema watenda kazi ni wachache? Why is it that you cannot preach and testify? Tukitangaza crusade unapatanga kila mtu anapata shughuli, anasema pastor ndiko busy. Tutaonana tu church, kwa sababu tabia yake yenye anafanyanga huko nje hawezi enda kuafford kusimama kwa kiwanja pale watu wamuone. Anasema kumbe brother anakuanga ameokoka. Wanashangaa because of the character. You are not an example.
May God raise people that will go out and win souls for God. People that will disciple their friends. Watu ambao wata discourage marafiki zao kuhusu njia ambazo si za Mungu. Watu ambao wata maintain their dignity, their integrity, their purity for the sake of the kingdom of God. Nataka tusimame tuombe. Oh God. I'll give you an opportunity to say 2-3 words before the Lord. Mbele za Mungu. Inawezekana nisijue mtembeo wako na Mungu umekuwa vipi, lakini Mungu ameongea na wewe tu. Mungu ameongea na maisha ya mtu. Remember, I'm not here to condemn or to judge anybody, but I'm just here to teach you. Mungu ameandaa kongamano hili ili mtu akaweze kusikia neno na akaweze kubadilika na kuanza kumfuata Mungu. Wapendwa vijana, Mungu anawapenda sana. Mungu anawatamani kutumika pamoja na nyinyi. Kuna magoliati ambao ni wewe tu utaua. Esther ni wewe tu ambaye utaokoa kizazi. Esther alikuwa msichana mdogo, lakini yeye ndiye aliokoa kizazi. A whole nation, a whole generation was saved by just a very young girl. Daudi akaokoa the whole nation. Young people, you can be changers of this generation. You can be a changer of your family. You can be a changer in that church. Oh my God. Unaweza ukabadilisha ile church. You can change it, precious people. You can change it. You can do things that nobody else has ever done in your life, in that family. Don't despise yourself. Usiwahi kujidharau. Inawezekana kuna vitu zimesambaratika, vitu ziko hali mbaya. Inawezekana vitu ziko beyond. Ukiziangalia hivi zinatisha, ukiziangalia hivi zinaonekana, hey, hizi haziwezi kutengenezeka. But listen to me somebody, there is nothing that is too hard for God. Kama kuna mtu ambaye anaweza kualign kwa njia ya Mungu, kuna mtu anaweza kualign kwa mpango wa Mungu, then God can work with you. God trusts young people. God's heart is so heavy, so big for the young people, because he has trusted Joshua kuenda kugawa inheritance, oh my God, kwa watoto wake Israeli. God has trusted Joshua being a young person. Si Mungu anaweza akakutrust na treasure zake. Si Mungu anaweza akakutrust na vitu zake. You can be blessed to become a blessing to other people if you align. Kama utaweka mikono yako kuwa misafi, mtu wa Mungu, kama utaweka mikono yako kuwa clean, kama hautanajisi mikono yako, hautaingia na mpango za kando, hautaingia na mambo ya kunajisi roho yako, God is going to invest in you. You will be someone ambaye hata wewe hautaamini ya kwamba God can do with you what he will be doing in your life. Hallelujah. Unaweza Bwana, tunakupenda. Unaweza kumwinulia tu Bwana mikono zako. Kama wewe nifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, nifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, nifinyange, unifinya, nifanye, nifanye kama wewe, nifinyange, finyange Bwana, Bwana nifanye kama wewe Bwana. Somebody worship. Nifinyange Bwana. Kila mmoja mwabudu Bwana kwa moyo. Bwana wakinitazama, Nifinyange Bwana, nifinyange Bwana, nao wakinitazama, hey, tazama wakuone. Sijui kama unatamani wakuone we, wamuone Mungu ndani yako. Bwana, mwambie tena, wakinitazama mimi, si waone Yesu ndani yako, wamuone kwa maneno yako, wamuone kwa mwenendo wako. Mwambie nifinyange Bwana, Baba wakinitazama wakuone wewe, finyange, ai, nifinyange Bwana, nifanye.